Nyinyi mkikataa kuamini, hao wataanza kutembea kwa hii vijiji wakiwekea watu mikono wakiokoka, wagonjwa wakiamka wakiimba. Uokovu unahitaji mtu ambaye anamaanisha, haihitaji mtu wa mzaha. Kaa chini mama. Ndio kae. Bwana asifiwe. Yesu Kristo amesema tuwafanye, tuwafundishe yale ambayo ametuamuru, mshike pamoja na sisi na tufanye. Lazima ujifunze kwa mimi. Wale watu wenye wanafanya na mama karibu wiki 2 watakuja. Mama atakuja, mtamjua, tutafanya naye kazi ya Mungu na atatembea kila mahali. Wewe lazima ujifunze kwa mimi vile nakaa na mke wangu. Kama mimi napiganga mateki, piga. Piga kabisa kama mimi. Na kama naweza kumkalia chini kama kuna shida, nimekosea ama tumekosea, turekebishane vizuri, fanya hivi. Lazima mjifunze kwa mimi. Kama mimi ni pastor wa kutoa nguo usiku na kimbia asubuhi nitahubiri, ukifika ukaenda fanya kazi. Haleluya. Tuende sote motoni. Maana roho yenye itakuwa ndani yangu ndio Mungu atawapea nyinyi. Kama nina kiburi, kama nina madharau, kama napenda wake za watu, kama ni hivyo, hivyo ndio nyinyi mtakaa. Na kama siko ndani ya hizo, mtawachana nazo. Haleluya. Si ati mchezo. Kama nimejaa madharau na kiburi, nitawaambukiza. Kama nina unyenyekevu na kutii, nitawaambukiza. Kupokea Roho Mtakatifu si ndio unafikiria tu atakukarangia ugali na njugu kule. Kuna hatua. Kuna kitabu hatu kuandika. Fungua Matendo ya Mitume 2. Angalia Matendo ya Mitume 2 ndio tutaenda kusoma vipawa. Matendo ya Mitume angalia 2 mstari wa 36, nitausoma haraka mpaka mstari wa 42. Basi nyumba yote ya Israeli wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Waliposikia hayo wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote walioitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Akawashuhudia maneno mengi mengi na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Walipolipokea lile neno, wakabatizwa siku ile, wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika shirika na katika kuumega mkate na kusali. Haleluya.